Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapenda na sasa tulishwe neno kutoka kwa mhubiri wetu. Kwa hiyo tutampigia makofi atakapokuja, si ndio? Okay, karibu. Karibu kwa mahubiri Mchungaji Mwenda. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana ndugu.
Mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche,
Ndani ya maji
maji ya damu hiyo itokayo mbavu zako iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya,
itoka iwe roho iwe
iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu haziwezi kuokoa, hata nimelia sana na kutenda dhambi nyingi, singeweza kuokoka.
roho kazi ya aziwe hatani na singeweza peke ya
Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka.
singeweza peke ya
Peke yako Mwokozi, kwa maisha yangu yote, hata ningetoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako,
kwa hata hata mbele ya mwamba nijifiche mwamba
mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako.
nijifiche. Ni ndani ya Yesu ndio wanadamu wote tunakwenda kukaa, wanadamu wote tunakwenda kufichwa, wanadamu wote tunakwenda kupata uzima. Ni kwa sababu umekwenda kusulubiwa pale Golgotha na umefufuka kutoka wafu. Heshima, utukufu na mamlaka ni kwa Mungu aliye hai. Sema amen. Amen. Mbona nasikia sauti yako kama ndogo? Halo. Sawa. Tulitarajia kuwa na mgeni wetu.
We expected to have our visitor.
Kwa njia moja ama nyingine hakufika.
For one reason or another, he didn't come.
Haijajalisha, tutaendeleza somo letu na kulimaliza leo.
So we are going to go on with our lesson and to finish it today.
Tulijifunza habari ya Pasaka.
We have learned about the gospel news about Passover or Easter.
Tulisema Pasaka ina majina mawili.
We say that Easter or Passover has two names.
Tulisema kula Pasaka,
We said to eat a Passover,
tukasema Pasaka ni kupita juu.
and we said Passover is to go or to pass over.
Yote ililenga ukombozi wa mwanadamu.
And all the target is redemption of man, redeem man.
Majina yote yanahusiana na Pasaka.
The two names are related to Passover.
Tulisema Pasaka ilikuwa ni mpango wa Mungu kwa ajili ya ukombozi.
And we said Passover, it was in the plan, or it is the plan of God for the redemption of man.
Tukaona lengo la ukombozi.
And we have seen the target or the goal, objective of redemption.
Tukaona Waisraeli walikombolewa kwa mwana kondoo.
And we have seen that the Israelites were redeemed through the Lamb.
Kabla ya kuona wana wa Israeli, tulimuona Adamu na Eva walikombolewa kwa damu ya kondoo katika bustani na kupewa nguo.
And before we spoke about the Israelites, we spoke about Adam and Eve in the garden.
Dhambi iliyofanyika bustani ilikuwa ni udanganyifu,
The sin which was done in the garden, it was a deception.
na udanganyifu uliletwa na dhambi kubwa ya uongo.
And that deception was brought up by the great sin, which is lying or cheating.
Uongo ni dhambi mbaya,
Cheating or telling a lie is a great sin.
na kanisa haijamtenga mtu anayesema uongo,
And the church cannot, the church,
haijatenga mtu anayesema uongo.
okay, the church has not separate anyone who tells a lie.
Inatenga washarati, wazinifu, wezi,
But it stop or separate those who steal and those who were probably who get pregnant illegally out of marriage.
lakini waongo hawajatengwa.
The liars and the cheaters, they are not separated.
Kumbuka, uongo ni dhambi mbaya.
Remember that cheating or lying is a great sin.
Shetani alimdanganya Hawa
Satan or devil cheated or deceived Eve.
na Hawa akadanganyika, akaanguka katika dhambi.
And Eve was deceived and he got fall in the sin.
Na watu wengi wanasema uongo
And many people cheat or lie.
na wanadumu katika uongo.
And they dwell in lying.
Ukumbuke wewe ni wa shetani,
Remember, when you do that, you belong to devil,
maana shetani ndiyo baba wa uongo,
who is the father of all who speak lies.
na ndiyo maana akatupwa kutoka mbinguni kwa sababu aje afanye uongo.
And that's why he was... Okay, that's why he was removed from heaven to earth so that he can go on with cheating or lying.
Biblia inasema na waongo sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto.
And the Bible says that all lies, their part is in hell.
Ufunuo wa Yohana anasema hayo.
That this is in the book of Revelation.
Unaweza kuangalia 21 na mstari wa ngapi utaona Ufunuo anavyosema, lakini hatutasoma.
You can read in the book of Revelation 21 verse.
Unataka nitawapa baadaye.
The teacher will give it.
Nikianza hapo mnaweza kuwa masomo. Nitakupa.
He will give it to you.
Kumbuka bustanini kulikuwa na miti,
Remember, in the garden there was trees.
na miti ndio ilileta dhambi ya kudanganya mtu, ndio kulikuwepo na tunda.
And the trees brought the sin of deception because the trees were had the fruit.
Labda mti usingekuwepo, matunda yasingekuwepo.
Probably if there was no trees, there could not be fruit.
Labda Adamu na Eva bado wangekuwepo katika bustani,
Probably Adam and Eve could be in the garden up to now.
lakini mti ulikuwepo na ukaleta kishawishi, mwanadamu akaanguka.
But the tree was there and From the fruit from the tree, Adam and Eve were attracted.
Na wanadamu wanakasirika na miti kwa sababu imewaletea laana ya dhambi.
And the people get angry against trees because it contributed.
Walikata sana, walikata sana.
That's why they cut them down.
Yesu akaja akasimama tena nyuma ya mti kwamba wasione tena mti kama una dhambi.
And Jesus came and stood in front of the tree so that men could not see the tree.
Alimkomboa mwanadamu, akakomboa na mti.
And he redeemed man and the tree.
Halo, ni jipya.
Hello. This is new to you?
Mti ulikombolewa kupitia Yesu kufa kwa msalaba.
The tree was redeemed through Jesus being on the cross.
Watu tena waonaki mti ndio ulileta ile sababu ya Adamu kuchuma.
From that time, people do not see that the tree brought the fruit which
Wanamuona sasa Yesu akiwa msalaba.
they see Jesus on the cross.
Mawazo ya kuangalia mti na dhambi ya mti haupo.
They thinking to look at the tree and the sin which he contributed is no more.
Hayo ilikuwa bustanini.
That happened in the garden.
Tulishia damu ndiyo ishara ya ukombozi.
And we say that we stopped at the last point was the blood is the sign of redemption.
Nani alisoma atusaidie neno moja aliloligundua?
Who read and can help us with one word?
Niliwapa msome. Nani anaweza kuwa na neno ambalo aliona lilisaidia maisha yake?
I gave you a homework. Who read and get a word which can help to be helpful in his life or her life?
Nani alisoma?
Who read? Class, church.
Tulikuwa kwenye shughuli.
We were so busy.
Tulikuwa tunafanya nini nyumbani?
What were you doing at home?
Sawa.
It's okay.
Damu ni ishara ya uzima. Tulisoma kwamba kitabu cha Kutoka 12:13, ishara ya ukombozi.
The blood is the sign of a redemption and a life.
Nikakwambia katika vitu vyote pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi.
And I said in every situation, without the shed of a blood, there is no salvation or redemption.
Watu wa zamani walikuwa wanakombolewa kwa damu ya nyama.
The ancient people were redeemed through the blood of animals.
Hata katika mila na desturi, mtu akifanya kosa kwenye familia anaambiwa alete mbuzi.
Even in our traditional, in our culture, when you make a sin, an offense, you will be asked to give a goat.
Mkwe, mwanamke akienda kwao, kama umegombana, siku ya kwenda kumrudisha unalipishwa kuweka adabu, ulete mbuzi.
If you are a wife and you get a trouble with your husband and you decided to go back to your family, before you come, you must bring a goat or a hen or a chicken.
Unatoa
You have to give
ili damu ifanye kazi,
so that it can be slaughtered and the blood works.
ikufundishe kwamba siku nyingine usifanye tena kosa hili,
To teach you that you should not make the same mistake next time.
na unapewa na mke wako.
And you are, so, okay, probably give the man, if your wife go back to your family because you have done something, before she come, you as husband, you have to give the goat to the family-in-law so that you do not make the same mistake.
Wazee wanakula,
The elders had to eat.
Alafu wanakuambia usirudie tena kosa,
And they ask you, do not repeat.
na wewe unanyenyekea,
And you submit.
usiwe kutoatoa mbuzi,
So that you do not give every time you got.
maana ukiwa kutoatoa mbuzi hautokuwa ujutii makosa yako.
So if you give every time you got, that means you do not regret your sin.
Tumeona kwa familia, nani asiyoliona hilo?
Who didn't see that in our families?
Maana nikikwambia kwa Waisraeli utakuwa uelewi sana.
But because if I tell you about Israel, you will not understand it.
Naamini wamama wanaweza kuelewa zaidi, yametokea katika familia za watu.
I hope that our mothers or women here can understand that very well because it happened.
Kwa hiyo ilikuwa ndiyo inaficha ile dhambi.
This was to hide the sin.
Inapochinjwa damu inaficha ile dhambi, maana katika damu ndo kuna uhai.
When it is slaughtered, the blood hides the sin because the life is in the blood.
Tuliona kwamba kutoka damu malaika alipoiona alipanda juu na kuacha ile nyumba kuwa salama.
In the book of Exodus, we have seen that when the angel passes over the houses, he could not destroy the house where the blood was on the top of the door.
Sasa tuone kazi ya damu,
So we are going to see the work of the blood.
kwa sababu ni ishara, lakini tuone kazi sasa ya damu.
Because it is a sign, we have to know, we have to learn now the role or the work of the blood.
Waebrania
Let's read the book of Hebrews,
sura ya 9
chapter 9. Yusuf, Yusuf, Yusuf.
sura ya 9. Waebrania sura ya 9 anza mstari wa 2. Unaweza kuanza hata ile moja tu tushuke na yote, maana ndio kuna maneno mazuri tutajifunza. Tuone kazi ya damu ilikuwa inafanya nini.
Sijui kama kuna mtu anaye Kiingereza, Biblia kubwa nimeleta ndogo, anisaidie tafadhali.
Kenda anzia 2. Kuna mtu ana Biblia ya Kiingereza?
Shayo, nipe Biblia kubwa ya Kiingereza.
Ya Kiingereza?
Musimu.
Tuletee, tafuta Waebrania.
Okay.
Twende baba soma.
Patie microphone.
Acha nani asome Shayo.
Oh, soma kama utasoma, soma Waebrania.
Kwa Kiingereza. Haujaipata?
Okay,
Acha tujikaze tuangalie macho.
Waebrania sura ya 9 mstari wa 2.
tunasoma Waebrania. Ese kufungua hiki hapa. Tunasoma Waebrania sura ya 9, tunaanza mstari wa kwanza, tutaishia ngapi?
Twende mpaka 5 pale.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Waebrania 9, tunaanzia 1 mpaka 5. Basi agano lile la kwanza lilikuwa na kanuni zake za kuabudu na pia patakatifu pake pa kidunia. Pili, hema ilitengenezwa katika sehemu yake ya kwanza kulikuwa na kinara cha taa, meza na mikate iliyowekwa wakfu.
Nenda 4, nenda 4 tu kwa wakati.
Hii
Nenda
tunaenda 4. Tunasoma Waebrania 9 na 4 inasema hivi. Waebrania 9 na 4, ambapo palikuwa na yale madhabahu ya dhahabu ya kufukizia uvumba na lile sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu. Sanduku hili lilikuwa na gudulia la dhahabu lenye maana, lile fimbo ya Aaron iliyochipuka na vile vibao vya mawe vya agano.
5, shuka tu.
5 inasema juu ya lile sanduku kulikuwa na makerubi na utukufu ya tunaenda 9 na 9.
Twende 9, twende 9.
Tunaenda 9 na 9 inasema hivi: huu ulikuwa mfano kwa ajili ya wakati wa sasa, kuonyesha kwamba sadaka na dhabihu zilizokuwa zikitolewa hazikuwa kusafisha dhamiri ya mtu anayeabudu, lakini hizi zilishughulika tu na vyakula na vinywaji pamoja na taratibu mbalimbali za kunawa kwa nje, kanuni kwa ajili ya mwili zilizowekwa hadi wakati utimie wa matengenezo mapya.
Ukisoma pale juu mpaka kufika hapo ni taratibu za ibada na matoleo na ilivyokuwa inafanyika kabla ya Yesu kuja.
What you have read here is the procedure on how we have to give the sacrifice.
Baada ya Yesu sasa kufika,
After Jesus,
damu yake ndio ilifanya kazi,
his blood as what?
ilikomboa.
It redeemed.
Damu ya mnyama ikawa haina kazi tena.
Therefore, the blood of an animal didn't have any work.
Ndiyo maana misamaha ya siku hizi hakuna kutoa tena mbuzi.
That's why the today's forgiveness, there is no need to give a goat.
Yesu alitusamea bure kwa damu yake.
Jesus has forgiven us for nothing through his blood.
Na wewe huwezi tena kutoa damu yako.
And you cannot give your blood.
Unasamehe bure.
You forgive freely.
Kwa sababu ni damu ndiyo iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi zote.
Because Jesus' blood has been shedded for removal of all sin.
Za kabla ya Yesu hajawepo, hajazaliwa, na zile alizozikuta, na akaenda hata kuzimu kuchukua zile dhambi na kuhubiri Injili ili watu wakombolewe.
The sin which were done before Jesus came, and those who were there were being forgiven, and he went up to the hell.
19 inasema nini? Hapo hapo 9:19.
9:19, Hebrews. Hebrews 9:19. Hebrews 9:19. It says this: for when every commandment of the law had been declared by Moses to all the people, he took the blood of calves and goats with water and scarlet wool and hyssop and sprinkled.
Soma 9:19 Waebrania.
Tusome Waebrania.
9:19.
Samahani kidogo, nilikuwa nishakumbuka.
Waebrania 9:19. Waebrania 9:19.
Waebrania 9.
19. Waebrania 9:19.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, tunasoma Waebrania 9 na 19, inasema hivi: Mose alipotangaza kila amri kwa watu wote, alichukua damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji, sufu nyekundu na matawi ya mti wa hisopo, akanyunyizia kile kitabu na watu wote. Narudilia. Mose alipotangaza kila amri kwa watu wote, alichukua damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji, sufu nyekundu na matawi ya mti wa hisopo, akanyunyizia kile kitabu na watu wote.
Damu ilikuwa inanyunyuziwa kwa watu
The blood was poured upon the people, upon people.
na nyama inateketezwa.
And the meat had to be burnt.
Hiyo ndio ilikuwa inafanyika katika Agano la Kale.
This was done in the Old Testament.
Lakini damu ya Agano Jipya ambayo ni damu ya Yesu
Now, in the New Testament, we have the blood of Jesus.
yenyewe haikufanya tena kuchovya kwa majani na kunyunyuzia watu,
It was not dipped in they didn't dip the leaves to be spread to people.
ilimwagika tu.
It was shedded only.
Huo ndio tofauti wa damu ya Yesu na damu za wanyama.
This is one of the differences between the blood of Jesus and that of animals.
Biblia inasema kwamba hii ilikuwa inawekwa ndani, alafu wanachukua majani ya sufu, alafu ndio wanakunyunyuzia. Lakini ya Yesu ilimwagika msalabani.
The Bible says that the blood of animal could be put in and to spread it to people, you have to use the leaves.
Damu ndiyo agano la Mungu kwa wanadamu.
The blood of Jesus is the covenant between God and people or man.
Hata zamani watu wakiwa marafiki sana,
In our traditional system,
wakati wa mababu zetu
if you are so close as a friend,
walikuwa wanachanja damu,
they could use to make their relation to be strong to pass one another the blood.
yaani wakiwa marafiki wakipitiliza kabisa,
If to fulfill it, if they are so friends,
walikuwa wanachanja damu.
they had to pass or to share the blood.
Abembe shenyewe isaa balosa anamisho lusae
Okay, you get it?
lusae mebembe Kiingereza
So you make a covenant through the blood.
naende wembe nakate yano enakakate yano naende msho aye unu naki msho ato achibo.
They have to take a blade and you cut, you give your blood and he gives you his blood.
Wamekuwa katika agano la damu,
They are in the covenant.
wamekuwa marafiki wa damu.
They become friends of blood.
Kuna mambo mengi yalikuwa yanapitika hapo
Many things were done there
kimila na desturi,
in traditional.
na Mungu naye akaleta mwanaye ili damu yake iwe ya agano ya wewe na yeye.
And Jesus and God brought his son to shed his blood so that it can be a covenant between you and God.
Hautaiona damu ya Yesu tena,
You will not see the blood of Jesus.
utaiangalia hapa haipo,
When you look here, you can't see it.
utaitazama na kuitafuta hautaiona.
You will watch and look for it. You won't get it.
Inajengwa na imani na kumwamini Yesu,
It is just only believe in Jesus.
inajengwa na ukubalifu wako kwa Mungu,
It is built by accepting God.
inaimarishwa na kujitenga na dhambi.
It is established by separating yourself from sins.
Agano la Mungu na mwanadamu inadumu kwa wewe kukimbia dhambi.
This covenant dwells for those who run away from sin.
Damu ya Mungu ni agano na wewe.
The blood of Jesus Christ is the covenant between you and God.
Sikia nikwambie, usiseme tumeokoka,
Let me tell you, don't say we are saved.
usiseme sisi ni Wakristo,
Don't say we are Christian.
usiseme Yesu alikufa kwa ajili yetu,
Don't say that Jesus died for us.
useme nimeokoka.
Say, I am saved.
Sema mimi ni Mkristo.
Say that I am Christian.
Wewe mwenyewe.
You are saved.
Yesu alikufa kwa ajili yangu,
Jesus died for me.
Na wako wa Yesu wengi.
And we have many Jesus
Yuko wa Kenya amekimbia hivi, wanamtafuta wamsulubishe.
in Kenya, but he ran away. They are looking for him to be sacrificed.
Wako wengine wako kwenye mioyo ya watu wa Yesu wengine,
And the others are in the heart of Jesus.
na wa Mungu wengine wako kwenye mioyo ya watu,
And other gods are in the heart of the people.
tofauti na Mungu aliye hai,
Different from the living God.
tofauti na Kristo mwana wa Mungu
Different from Christ, the Son of God, who died
aliyekufa akafufuka
and resurrected.
na akapaa na atarudi kuhukumu kanisa
And he goes up. And he will come in to judge
na wasioamini.
and those who do not believe.
Sema amen.
Amen.
Agano, soma mstari wa 20.
Waebrania 20
9:20 ndio tuangalie agano 20 na 21.
Okay, we are reading in
9:20 na 21.
Tuone damu ya agano
Tunasoma Waebrania 9:20 mpaka kwa 21. Okay, tunasoma. Alisema 9:20 na
20, 21.
okay. Alisema hii ndiyo damu ya agano ambalo Mungu amewaamuru kulitii. 21. Vivyo hivyo alinyunyizia damu hiyo kwenye ile hema pamoja na kila kifaa kilichotumika ndani yake kwa taratibu za ibada.
Amen.
Okay, we read Hebrews 9, verse 20 to 21, saying, "This is the blood of the covenant that God commanded for you. And in the same way, he sprinkled with the blood both the tent and all the vessels used in worship."
Damu ya agano
The blood of a covenant,
ni damu ya Yesu.
Jesus' blood.
Hii damu ya Yesu ndio ile imemwagika,
This blood of Jesus is the one shed.
na ndiyo maana inasemekana lazima vitu vyote visafishwa kwa damu.
And that's why it is said, all things have been sanctified by the blood.
Madhabahu yote ya zamani ilikuwa inasafishwa kwa damu.
All the ancient altars were sanctified by the blood.
Dhambi zote zilikuwa zinasafishwa kwa damu.
Every sin could be removed by blood.
Kama hivi mbuzi zingeisha,
As today, the goat will be finished.
kondoo zingeisha.
Sheep could be finished.
Ukitenda dhambi tu utafute kondoo.
When you sin, get a goat.
Ukitenda dhambi tu tafuta mbuzi.
When you make a sin, get a sheep.
Lakini Yesu akaja akawa mwana-kondoo ambaye amekuja kuteswa kwa ajili ya ulimwengu.
Amen. But Jesus came as a lamb to suffer for our sin.
Ndio maana katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza 29 inasema, tazama mwana kondoo,
That's why in the book of John chapter 1, 19, 29.
tazama mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Look at the Lamb of God who take away the sin of the world.
Kwa hiyo Yesu hakubabaishwa wala hakuwa na wasiwasi, alijua kazi rasmi atakuja kuifanya.
Jesus knew what he has done to do, so he didn't worry.
Ni kuja kuchukua dhambi ya ulimwengu,
To take away the sin of the world.
dhambi yangu na dhambi yako,
My sin and your sins.
kuzipeleka msalabani.
To take them on the cross. Hallelujah.
Tutafute neno vitu vyote pasipo kumwaga damu, maana watu wanataka kitabu hicho.
Now, I have to give you the word. Without the shed of the blood, there is no salvation or redemption.
9:27.
9,
9:27, andiko lako hilo sasa.
9, 27, Hebrews. Hebrews 9:27.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebrews 9:27.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunasoma Waebrania 9:27.
We read Hebrews 9:26.
20 anza 26.
Waebrania 9:26.
Hebrews 9:26.
Ingekuwa hivyo, ingempasa Kristo kuteswa mara nyingine tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Lakini sasa ametokea mara moja tu katika mwisho wa nyakati iondoe dhambi kwa kujitoa mwenyewe kuwa dhabihu.
Shuka mpaka mwisho. Soma yote mpaka mwisho.
Tunaenda 27. Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa akabili hukumu, vivyo hivyo Kristo alitolewa mara moja tu kuwa dhabihu ili azichukue dhambi za watu wengi. Naye atakuja mara ya pili, sio tu kuchukua dhambi, bali kuwaletea wokovu wale wanaomngojea kwa shauku.
Amen.
Amen.
Okay, we read Hebrews 9:26. For then he would have had to suffer repeatedly since the foundation of the world. But as it is, he has appeared once for all at the end of the ages to put away sin by the sacrifice of himself. 27. And just as it is appointed for man to die once, and after that comes judgment. 28. Christ, having been offered once to bear the sins of many, will appear a second time, not to deal with sin, but to save those who are eagerly waiting for him.
Amekuja kuuawa mara hii
He came to die once
ili aokoe wanadamu.
to save men.
Zamani ilikuwa ni mara kwa mara, dhambi ikija unatenda, wanaingia mpaka patakatifu.
In the Old Testament, every time you could make a sin, you could go at the place, the Holy of Holies.
Lakini aliingia mara hii na akafa mara moja na atarudi tena mara ya pili.
But Jesus entered once and died once and he went once, and he will come for the second time.
Huo ndio damu ya Yesu.
That's the blood of Jesus.
Ndio nguvu ya damu ya Yesu.
That's the power of the blood of Jesus.
Ilimwagika mara moja,
It was shed once.
haitamwagika tena.
It won't be shed again.
Itakuja tu kuchukua kanisa.
He will come to take his church.
Utakuwa wapi ndugu kama
Where will you be?
utakuwa wapi?
Where will you be?
Lazima ujitie nguvu.
Be strong.
Achana na ulimwengu.
Separate from the world yourself and look at Jesus.
Tumainie Yesu. Pasaka ya mwisho ilikuwa ni ya Yesu.
The last Passover was about Jesus.
Luka 22 mstari wa 8 hadi 13. Tutaenda kwa haraka tu. Mtasoma nyumbani.
Now we are going to add the speed that's in the book of Luke.
Bwana Yesu ndiye alikuwa Pasaka ya mwisho, akala kalamu na wanafunzi wake.
Jesus was the last Passover and he ate with his disciples.
Kama ilivyoliwa Pasaka Misri, na Yesu akala Pasaka pamoja na wanafunzi wake.
As it was eaten in Egypt, Jesus did it with his disciples.
Kwa nini wale Pasaka?
Why to eat the Passover?
Ndiyo maagano ya wanadamu na Mungu.
This is the covenant between man and God.
Ndiyo maagano ya Mungu kwa wanadamu.
This is the covenant between God and man.
Ndiyo mashauri Mwisho.
These were the last advice.
Pale zamani wazee walikuwa wanasema kwenu ashikilwa usa. Kiingereza ni nini usa? Te usa.
Testament.
Oh, sawa.
Testament.
Mzee hapana mwana kanyata no bana msema na Yesu kuchakililila Biblia ingubishija ngalo ndwa chibona njika. Usa oya Yesu ebilo kalamu na wanafunzi.
The testament of Jesus to his disciples was a kind of a feast.
Wale walikuwa tayari kuila ndo walioila.
Those who were ready to eat it are those who ate it.
Yuda tayari ameshajitenga.
And the same Judas he went away.
Na kanisani watu wanajitenga.
And in the church, people separated themselves because of a sin.
Ni kwa sababu ya dhambi. Ni kwa sababu ya dhambi.
Because of a sin.
Uwe tayari kila siku kula Pasaka pamoja na Yesu.
Be ready every day to eat the Passover with Jesus.
Hiyo ndio ilikuwa Pasaka ya mwisho. Hiyo mtasoma nyumbani, tutasoma tuko na nafasi ya muda.
This was the last Passover. We won't read it. We will read it at home. That's the homework I gave you.
Hitimisho lilikuwa ni kifo cha Yesu. Hitimisho ya Pasaka ilikuwa ni kifo cha Yesu.
The fulfillment of a Passover was the death of Jesus.
Baada ya yeye kula tu karamu na wanafunzi na wakapanda Mizeituni,
After eating this feast with his disciples, they went up to Mizeituni.
akaenda kuomba Mungu amtie nguvu wakati umefika.
And he went to pray God his Father to strengthen him because it is hard time.
Maana mwili urazi, mwili udhaifu,
Because the flesh is weak,
lakini roho iradhi.
but the spirit was ready.
Siku zote mwili haupendaki ugonjwa.
Every time the flesh doesn't want to suffer or to get sick.
Siku zote mwili haupendaki shida.
Every time the flesh does not want troubles.
Siku zote mwili unataka kuishi.
Every day the flesh wants to live.
Yesu akawaambia saa yangu imefika.
And Jesus told his disciples, my time has come.
Akaenda kuomba ili Mungu amtie nguvu katika jambo.
And he went to pray so that God can strengthen him.
Na usiku huo akakamatwa, ilikuwa siku ya Jumatano jioni,
And that day he was caught up. It was on Friday evening.
na wakamuua
And they killed him
ili andiko litimie.
so that the scripture can be fulfilled.
Alisema atalibomoa kanisa kwa siku moja na kulijenga siku tatu.
And the accusation was that he said he will destroy the temple one day. He will destroy the temple and build it one day.
Watu wakashindwa kuelewa.
And people didn't understand him.
Kumbe atakufa na siku ya tatu atafufuka.
He was meaning that he will die and after tomorrow to resurrect.
Hitimisho ya kufa kwa Yesu.
The fulfillment of the death of Jesus.
Tunakimbia na muda.
We are running with time.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18.
First Peter
1:18.
1, 18, 19. First Peter,
Petro wa kwanza 1 mstari wa 18.
Petro wa kwanza,
Kama mko tayari tunaendelea. Angalia Wakorintho wa kwanza 5:7, utasoma nyumbani.
Tusome ya wapi kati ya hizo mbili sasa?
First Peter.
Umeona wapi? Umepata wapi kama?
Tuko kwenye Wakorintho wa kwanza.
Basi soma 5 mstari wa 7, Wakorintho wa kwanza
Haya, tunasoma Wakorintho wa kwanza sura 5.
na 7.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza, tunasoma Wakorinto 5 Mstari wa 7 unasema hivi: ondoeni chachu ya kale ili mpate kuwa donge jipya lisilotiwa chachu, kama vile mlivyo, kwa maana Kristu mwana kondoo wetu wa Pasaka amekwisha tolewa kuwa dhabihu.
Mstari wa 7, mstari wa 7. Mstari wa 7.
Amen.
Hizo ni hitimisho za kifaa. Donge machachu machachu yako mioyoni mwa watu. Yesu anasema muyaondoe. Kristo ameshatolewa kuwa Pasaka halali.
Okay. Cleanse out the old leaven, that you may be a new lump, as you really are unleavened. For Christ, our Passover lamb, has been sacrificed.
Mathayo haraka haraka tumalizie. Yesu alikufa na kufufuka.
The book of Matthew
Yesu alikufa na kufufuka.
Mathayo ngapi?
26:57 na 27:50. 50 57.
26 mstari wa 57, kitabu cha Mathayo.
Yesu alikufa na kufufuka.
Mathayo 26.
Mstari wa 57.
Okay.
Shayo, angalia Mathayo hiyo 27 mstari wa 50. Usome nisikie sauti yako.
Okay, tunasoma Mathayo 26 na
7.
57. Haya, basi tunasoma hivi. Ni habari za okay, tunasoma hivi: wale waliokuwa wamemkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, mahali ambapo walimu wa sheria pamoja na wazee walikuwa wamekusanyika.
Kufa kwa Yesu. Okay.
Ni kukamatwa kwa Yesu na kwenda kuuawa.
Okay, tunachukua 27 na 50.
50. Yes.
Tunachukua Mathayo 57 na 20 yake. Aya, inasema hivi: lakini 27 na 50, 27 na 50 inasema hivi.
Na 50.
Yes, Mathayo na 50 yake inasema aya, Yesu alipolia tena kwa sauti kuu akaitoa roho yake. Amen.
Akafa msalabani. Yesu alikufa?
Msalabani.
Yesu alikufa? Muislamu akwambia nipe andiko ya Yesu alikufa, utatoa wapi? Eh? Na kuuliza, wakikwambia Yesu akufa, utalitoa wapi andiko la wewe kujitetea kama Yesu alikufa?
Matthew 27. And Jesus cried out again with a loud voice and yielded up his spirit.
Sasa tumalizie Yesu alifufuka 50 hiyo hapo, shuka 51 mpaka 52.
51.
52 Yesu alifufuka.
51 ya Mathayo 51. Yaani tushuke na maandishi.
Shuka tu hapa 51.
Haya, tuko kwenye Mathayo ye 26 27 51.
27.
Nasema hivi: wakati huo huo pazia la hekalu likachanika vipande viwili kuanzia juu hadi chini, dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka. Amen. Na tushuke.
52.
Makaburi yakafunguka na mihili ya watakatifu waliokuwa wamekufa ikafufuliwa. Tushuke na maandishi.
Shuka.
Wakatoka makaburini na baada ya Yesu kufufuka waliingia kwenye mji mtakatifu na kuwatokea watu wengi.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Piga vigelegele kwa Yesu.
Amen. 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 Amen.
Earth shook, and the rocks were split. The tombs also were opened, and the many bodies of the saints who had fallen asleep were raised, and coming out of the tombs after his resurrection, they went into the holy city and appeared to many.
Yesu alikufa akafufuka.
Amen. Jesus died and he resurrected,
Wanasema makaburi yalitetemeka,
and said the tombs were shaken.
na watakatifu waliposikia mtetemeko na wenyewe wakafufuka.
And when the saints heard the shake, they were raised.
Uwe mtakatifu ili ufufuliwe na Yesu.
Be holy and saints so that you can be resurrected by Jesus.
Kufa ni kulala,
To die is just sleeping.
na unategemea uamshwe na Yesu.
And you expect to be waken up by Jesus.
Jitengeneze maisha yako
Make sure you are in order with Jesus,
ili ajapo ufufuliwe.
so that when he came back, you will be resurrected.
Alikufa na kufufuka, Pasaka ya Mungu iliyotolewa kwa ajili ya wanadamu.
He died and resurrected, the Passover of God, which has been sacrificed because of men.
Tumeona Pasaka bustanini kwa Israeli,
We have seen the Passover in the garden in Egypt with the Israel,
tumeiona kwa Yesu mwenyewe.
and we have seen it to Jesus himself.
Tunaisherekea, tunategemea Yesu atakuja kuchukua kanisa, ni wewe kumkubali.
And we celebrate it with the expectation that Jesus is coming to take the church.
Atakuja.
He is coming.
Alivyoenda na ndivyo atakavyorudi.
As he went, and it is the same way he will come.
Na Mungu akubariki.
May God bless you.